Tayari wageni wote tulioalika wameshawasili ukumbini hapa, na hii inatupa sisi ithibati ya kuanza rasmi jambo ambalo tumewaitia hapa asubuhi ya leo. Lakini kabla ya kuanza kuangalia kiundani kitu gani hasa kimetukusanya hapa, tuanze japo kwa uchache kutambua wale wote ambao wamewasili ama wamefika hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa la kihistoria baina ya Simba Sports Club na mabango ambayo mnayaona hapo pembeni. Kwa heshima na taadhima na kwa kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumtambulisha mgeni rasmi katika hafla yetu hii ya leo ambaye si mwingine ni makamu wa rais wa TFF ndugu Athumani Jumanne Nyamlani. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tunafahamu ya kwamba una kazi kubwa hivi sasa, tunafahamu una kazi nzito ya kusimamia, kuandaa, kuratibu na kufuatilia mipango yote inayohusiana na mashindano ya CHAN ambayo sisi Tanzania ni wenyeji katika wenyeji watatu unaounda Afrika Mashariki, na sisi Tanzania tukiwa tumepata dhamana kubwa ya kuandaa mechi ya ufunguzi ama sherehe za ufunguzi. Kwa mantiki hiyo basi, viongozi wetu wa juu wote wa mamlaka za mpira wa miguu hivi sasa wako bize kweli kweli kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanya vizuri tarehe 2 ya mwezi wa 8. Pamoja na ukubwa wa shughuli ambayo wanaiandaa, lakini TFF almaarufu Try Again, yeye ni mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, lakini vile vile ni mjumbe mwandamizi wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Pembeni yake yupo Madam CEO Bi Zubeda Hassan Sakuru. Huo ni ugeni kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile kutoka Betway tuko na Jason Sheld, yeye ni Head of Sponsorship Betway Africa. Mr. Jason, good morning. Mmecheka hapo eh? Lakini vile vile kutoka Betway tuko naye Mr. Jimmy Masoe, yeye ni Operation Manager wa Betway Tanzania. Salama ndugu yangu eh? Ukimwangalia kama mzungu mzungu fulani, kumbe ni hela tu, ni Mswahili mwenzetu. Lakini vile vile wa mwisho kabisa nipende kutambua mabalozi wa Betway ambao kuanzia sasa automatic wanakuwa ni familia ya Simba Sports Club. Namuona George Ambangile, mabalozi wenzio wako wapi? Wanakuja eh? Vizuri. Kwa hiyo usituseme vibaya, sisi ni familia hivi sasa. Ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, mimi si mwongeaji sana katika shughuli ya leo, na kwa mantiki hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bi Zubeda Hassan Sakuru kwa ajili ya kutupitisha na kutueleza kuhusiana na jambo kuu ambalo limetuleta hapa siku ya leo. Bi Zubeda, wakati ni wako.